Ei bana, karibu tena kwenye stori za Bongo Shaz TV, mahali pekee ambapo tunakutana kujuzana stori mbalimbali zinazotokea kwenye jamii zetu na hususan katika stori za wasanii mbalimbali kutoka ndani na nje ya Tanzania. Nakushukuru sana kwa kuwa umeendelea kuwa pamoja na mimi na unanipa nguvu ya kutosha. Ebana, msanii kutoka katika lebo ya WCB Mbwana Yusuf Kirungi maarufu kama Mbosso. Hivyo tunamfahamu Mbosso kwa umahiri wake wa kuandika, kuimba na kucheza. Ni msanii mzuri kwa kweli, anastahili sifa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Mbosso ni mwimbaji mkali sana kutoka hapa nchini Tanzania ambaye amefunguka namna gani angependa kuwa na wapenzi wanne. Mbosso amesema hivi, endapo tu ukiwa na mpenzi mmoja anakupa furaha, hebu imagine ukiwa na wapenzi wanne, hayo mafuraha yake sasa eh? Na hii si mara ya kwanza kwa Mbosso kuzungumzia swala la kuoa wanawake wanne. Imekuwa ni wakati tofauti tofauti akizungumzia swala la yeye kuoa wake wanne. Mwaka 2020 Mbosso ambaye anatumikia lebo ya WCB aliweza kufunguka na kusema kuwa wake wanne hawatoshi, angependelea hata angeoa wanawake 15 au 20 au 10 au wawe 15. Akamalizia kwa kusema hapo angekuwa mzuri sana kulingana na zile furaha zingezidi, kwa mujibu wa kauli yake ye mwenyewe. Mbosso ni Muislamu na anaruhusiwa kuoa wake wanne. Jumuiya za Kiislamu zinaruhusu hadi wake wanne. Mbosso tayari ni baba wa watoto watatu kutoka kwa wanawake tofauti tofauti. Eh bana, kutokana na hiyo story nidondoshe maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa maoni, afu mimi nitapita nayo kama kawis. Jina langu ananiita George Faro. I'm out.